Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Hatua ya Rais William Ruto ya kutotia saini mswada wa fedha wa mwaka 2024 inaendelea kupongezwa na viongozi wa kidini wakimtaka kuzingatia matakwa ya Wakenya wanaokumbana na hali ngumu ya maisha. Mwanahabari wetu Derrick Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Baada ya Rais William Ruto kutotia sahihi mswada wa fedha mwaka wa 2024 hadi 2025, hatua hiyo imemupa alama huku viongozi wa kidini wakiikumbatia na kutaja kama hatua bora aliyoichukua. Kulingana na kuhani wa kanisa la Katoliki kaunti hii ya Bungoma, hatua hiyo imewapa mwanga vijana moyo na kutaja kama hatua moja mbele.
First of all, we should appreciate the president for having listened to the cries of the young people and other people concerned and dropped the bill and committed himself that is ready to listen to their views and bring them to board. It is a step forward.
Alitaja kisa cha mauaji limechangiwa na watu wasiokuwa na dhana tofauti na ya vijana huku wakisambaratisha biashara ya watu. Aliongezea kuwa mchango wa vurugu kuwa ya kisiasa kwa watu ambao wanataka kuongoza taifa hili pasi kuzingatia lengo kuu ya maandamano lililoanzishwa na vijana nchini almaarufu GNC.
The young people, few are innocent and they are ready to bring their issues out. But you find others who have hijacked these young people's intentions, that they are also now pushing their agenda. And they could be also politicians, those who want to lead this country. But this country needs each one of us.
Nikiripotia runinga ya Tandao Dira ya saa moja, jina langu ni Derrick Wanjala, kaunti ya Bungoma.